TV leo Januari 6, 2022. Karibu kwenye kurasa za magazeti ili niweze kukusomea vichwa vya habari ambavyo vimeandikwa kwenye magazeti ya hapa nyumbani Tanzania leo. Na magazeti ambayo niko nayo ni gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti la Majira, hili ni gazeti huru la kila siku, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Jamvi la Habari, gazeti la Zanzibar Leo, gazeti maalum kutoka kule visiwani Zanzibar. Lakini katika habari za michezo na burudani niko na gazeti la Mwana Spoti na gazeti la Spoti Extra. Mengi utaenda kuyafahamu hii leo, lakini baadhi ya vichwa ambavyo vimetikisa kwenye magazeti ya hapa nyumbani hii leo ni Ndugai njia panda, lakini mauaji ya tikisa, siku za uspika wa Ndugai za hesabika, kamishna dawa za kulevya afunguka. Lakini katika vile vichwa ambavyo vimetikisa kwenye magazeti ya michezo ni movie la usajili wa Phiri. Lakini Phiri afunguka kila kitu. Ni katika magazeti haya ya hapa nyumbani Tanzania. Na bila kupoteza wakati ni kujuze, mimi ni Billy Daima, ndiye captain ambaye nitakusomea vichwa vya habari hii leo. Ni ungana nami na nianze kulisoma gazeti la Mwananchi lenyewe likiandika Ndugai njia panda, mjadala wa sakata la mikopo walalia upande wake, wachambuzi na wasomi wamtaka ajipime na kujiuzuru. Mazingira ya utendaji akiongoza mhimili unaosimamia serikali yatakuwa magumu. Lakini pia shilingi trilioni 1.3 ni zile fedha ambazo Rais Samia Suluhu Hassan alikopa kwa ajili ya maendeleo mbalimbali ya hapa nchini. Lakini ajali ya boti ilivyoua watu 10 Pemba, ni boti lile lililoua kule visiwani Zanzibar kwa upande wa Pemba. Lakini kuunganisha umeme sasa ni shilingi 320,000. Lakini tamu chungu kazi ya kufukua makaburi ni katika gazeti hili la Mwananchi. Lakini pia kipo kichwa cha habari kinasema Wakinga kabila lililojivunia mafanikio kwa bidii. Habari hiyo pia utaipata kwenye gazeti hili la Mwananchi. Hakikisha kwamba upitwi na nakala ya gazeti hili. Lakini nikiliacha gazeti la Mwananchi na likamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, lenyewe linaandika mauaji ya tikisa. Ni habari ambayo inapatikana kwa undani zaidi ukurasa ule wa pili na wa 23. Lakini pia ipo habari inasema Mwinyi afunda mabalozi sera ya diplomasia na uchumi wa buluu. Ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe utapata habari hiyo kwa undani zaidi. LATRA yaingilia kero ya usafiri mikoa kaskazini kwenda Dar. Miaka 5 jela kuua shemeji bila kukusudia. Ni habari ambayo pia inapatikana ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini presha na kihoro vya panda vigogo kusudio rais kufanya mabadiliko. Ni katika gazeti hili. Hakikisha upitu na nakala yako gazeti la Nipashe, utaenda kuzifahamu habari hizo. Lakini nikiliacha gazeti hilo na likamata gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe linaandika siku za uspika wa Ndugai za hesabika. Baadhi ya wabunge watangaza kuwasilisha hoja ya kutokuwa na imani naye, na wengine washauri ajiuzuru, na Askofu Bagonza naye afunguka. Amefunguka yepi? Ni katika gazeti hili la Majira. Askofu ataka viongozi wa bunge matamshi yao. Lakini pia ipo habari inasema mume adaiwa kuua mke kisha Kujiua. Ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Majira utapata undani wa habari hiyo. Nikiliacha gazeti la Majira na likamata gazeti la Uhuru, ukweli daima, lenyewe linaandika kamishna dawa za kulevya afunguka. Amefunguka yapi hayo? Hakikisha upitwi na nakala ya gazeti hili. Anika mafanikio lukuki waliopata mwaka jana, waongeza kliniki 4 za utoaji dawa kwa waraibu Dar es Salaam na kufika 15. Asema atakayejihusisha na dawa za kulevya ametangaza vita, hatabaki salama. Mamlaka imejipanga usiku na mchana. Ni kamishna huyo wa dawa za kulevya alivyofunguka. Lakini pia ipo habari inasema Dr. Mwinyi awapa mbinu mabalozi. Ni mbinu yepi hiyo? Katika gazeti hili la Uhuru utaweza kufahamu. Lakini mikoa 17 yapewa vifaa vya kujikinga na COVID-19. Ni habari ambayo inapatikana ukurasa ule wa 5. Waziri Dr. Jafo akoshwa ujenzi wa miradi ya maji Zanzibar. Katika gazeti hili utapata undani wa habari hiyo. Lakini Mwandosya muunga mkono Rais Samia. Hakikisha upitwi na nakala ya gazeti hili la Uhuru ili upate habari hizo kwa undani na kwa kina zaidi. Nikiliacha gazeti la Uhuru nalikamata gazeti la Jamvi la Habari, lenyewe linaandika mikoa 17 yapokea vifaa kujikinga na uviko 19. Imo mikoa 5 ya Zanzibar na mikoa 12 ya bara ni vya kwenda kuwasaidia wahudumu wa afya walio mstari wa mbele. Lakini zimo katoni 6,000 za barakoa max yani na vitakasa mikono lita 6,000 vyenye gharama ya shilingi bilioni 51. Habari picha hapa ni makabidhiano ya vifaa hivyo. Lakini vijiji 44 Tabora kupata maji. Miradi 18 ya bilioni 5.2 kutekelezwa ndani ya wilaya 7 za mkoa huo. Mikataba 10 yasainiwa na wakandarasi 7 wa ndani. Lakini ni matumizi ya fedha za maendeleo ya kitaifa na mapambano ya uviko 19. Watu 32 wafariki kwenye matukio ya ajali moto. Kurasa ule wa 5 utapata habari hiyo kwa undani zaidi. Lakini zaidi ya wananchi 30,000 kupata huduma za afya Rombo huko. Ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Lakini nikimalizia magazeti haya ambayo huandika habari katika gazeti hili la Zanzibar Leo, lenyewe linaandika mabalozi katekelezeni diplomasia ya uchumi, Dr. Mwinyi asema, aimiza kutafuta masoko na kutangaza utalii, UNDP kusaidia utekelezaji wa mipango ya maendeleo. Ukurasa ule wa pili utapata habari hiyo kwa undani zaidi. Lakini miili ya watu 10 yapatikana ajali Kisiwa Paza. Miili ya watu 10 yapatikana ajali Kisiwa Paza. Pia ipo habari inasema Mking'ombe wapata umeme baada ya miaka 58. SMZ yaweka marufuku ulaji nyama ya kasa. Ni serikali ya mapinduzi ile ya Zanzibar. Tangazeni fursa za kiuchumi Othmani. Lakini waliofariki wakitoka kwenye ngoma ya unyago wafikia 15. Ni katika gazeti hili la Zanzibar Leo. Dr. Mwinyi awalilia waliofariki kwa ajali Pemba. Ukurasa ule wa 3 utapata habari hiyo. Lakini watu 400 wauawa Marekani, ukurasa wa 16. Bodi ZMUX yatakiwa kufanya kazi kwa weledi. Ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Zanzibar Leo utapata habari hizo kwa undani zaidi. Lakini nikiliacha gazeti la Zanzibar Leo linanifanya niangazie Na kutupa macho kwenye magazeti ambayo huandika habari za kimichezo na burudani, na nikilianza kulikamata gazeti hili la Mwana Spoti, kata kiu yako ya kimichezo na burudani, lenyewe linaandika unyama tu, movie la usajili wa Phiri, Hersi atumia saa 19 tu, Makambo na Nkane waliamsha katika michuano ile ya Mapinduzi Cup ambapo jana Yanga waliibuka na ushindi baada ya kumchapa Taifa Jang'ombe, goli likipatikana kutoka kwa Makambo, lakini goli la pili akifunga Dennis Nkane. Ajibu na Chilunda mambo freshi. Gazeti hili la Mwana Spoti lakini pia linaandika Simba hatari ya shusha Nigeria, apandishwa boti Fasa, Sako na Bwalya watu pia. Ni katika mashindano hayo ambayo Simba nao walishinda goli 2 dhidi ya Selemview kutoka kule visiwani Pemba. Nikiliacha gazeti hili la Mwanaspoti, nimalizie kurasa za magazeti kwa kulisoma gazeti la Spoti Extra. Linaandika ishu ya kutua Yanga, Phiri afunguka kila kitu, lakini Pablo aukubali mziki wa Shibobu. Simba na Yanga zagawa dozi, ni wote wakiibuka na ushindi wa goli 2-2 hapo jana katika michuano ya Mapinduzi Cup ambayo inaendelea kutifua vumbi huko visiwani Zanzibar. Ipo habari pia nasema Man United hawamtaki Ronaldo, Yanga yatumia shilingi milioni 50 kuwapora striker Simba. Kane afanya balaa na Makambo apiga bao la kideoni. Katika gazeti hili la Sport Extra utaenda kufahamu habari hizo. Hakikisha upitwi na nakala yako leo kwenye kurasa za magazeti. Mimi sina la zaidi, ni usisahau kutembelea www.mtaalammandai.com, huko utapata habari na maelezo kwa kina zaidi. Jina langu ni Billy Daima. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, lakini bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu. Kwa heri, bye bye.